Nyakati tulizomo hizi kwa watumishi wa Mungu ni nyakati ambazo zinawasumbua au zinatusumbua. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu tunaishi katika nyakati ambazo waongozwao kwa maana ya waumini au ukipenda unaweza kusema washirika. Nyakati hizi ni kinyume, ni tofauti, kwamba kija kuchunguza vizuri katika sehemu za ibada, waongozwao walio wengi ni kama ndio wanaoongoza. Waongozwao walio wengi ni kama ndio wanaoongoza. Najua utanielewa. Namaanisha hivi, waongozwao walio wengi ni kama wao wanataka wawachunge wachungaji, na sio kwamba ni kama wanataka, imesha kuwa hivyo. Au utasema hapana, utasema hivi na hivi, ndiyo sawa, lakini ukiangalia kwa jicho pevu la kiroho, ukaangalia katika sehemu za ibada, kwa maana ya makanisani, walio wengi wanaoongozwa ni kama wao ndio wanaoongoza. Utanielewa. Hebu nikupe mfano. Jana nilizungumza kwamba watu wamesahau toba. Sasa mfano ni huu. Kama mtu anayeongozwa, muumini anayeongozwa, mshirika anayefundishwa, naposema kuongozwa maana yake aliye chini ya mamlaka ya kiongozi wake, chini ya mamlaka ya mchungaji wake. Kama nyakati hizi huyo mtu anaweza akafanya dhambi, akajikwaa, akavuruga, akaghadhibika, akagombana na mke wake, akapiga mwanamke, akaishi kama mtu ambaye ni mataifa. Si mnawaona? Sasa mtu wa namna hiyo kama anapobainika kwamba anaishi maisha hayo, akaitwa kuojiwa na baraza la viongozi au na kiongozi wake au na mchungaji wake, kwa nia njema, kwa upendo mkubwa, ili kumrejesha, lakini yeye badala ya kutambua kwamba ile ni neema ya Mungu inayemtafuta, yaani wale watu, jopo la viongozi na mchungaji na kadhalika, kumfuatilia kule, kumweka katika kikao na mazungumzo, ni neema ya Mungu inayomtafuta. Kama hawezi kutambua hivyo, badala yake yeye kwa sababu labda na uwezo hivi, yeye ana mali, unajua mtumishi wa serikali ana vihela hela hivi, kama naweza akataka badala ya yeye kuomba radhi akavaa magunia akaomba toba, kama hawezi kujipaka majivu, Biblia inasema hivyo, kama hawezi kutubia yale maovu akanyenyekea akaanguka magotini kwa kutambua kosa lake, badala yake akawataka kanisa, akalitaka kanisa, akataka sehemu ile ya ibada anapofanyia ibada, akataka kiongozi wake amuombe radhi. Naona hiyo? Baadaye akataka wao wamuombe radhi, kanisa limuombe radhi, na akatishia kusema kama sio hivyo nitahama kanisa. Si mnayaona hayo nayo yasema nitahama kanisa, na haoni haja Haoni umuhimu, haguswi ndani ya moyo, kuanguka magotini kwa jeuri hiyo kwamba hapa wakiniletea za kuletwa nitakwenda pengine, maana makanisa ni mengi. Haya maneno anaweza siyaseme pale, au akayasema, au yakasika mtaani, au mkayasoma katika uso wake kwamba huyu jamaa anakuwa gumegume, hapendi kuomba toba, anajua anachotaka kukifanya ni kuhamahama kwenye makanisa, hapa anatoka na kwenda kwingineko. Kama mtu wa namna hiyo anajitokeza kwenye sehemu za ibada na mnawaona na mnao, mnawaona na mnao, wewe kiongozi unao kanisani kwako watu wa namna hiyo wapo, umewapokea, wametoka kanisa A, wametoka sehemu A, B, C, wametoka huko na huko, wamekuja tena, wengine wamekwambia maneno ya kwa kuchafua kule walikotoka, si ndio? Wengine wanasema asilimia kubwa. Unajua mtu anapoghadhibika hivyo, Ibilisi anamjaza roho chafu, anatamani pale anapotoka, pale alipohojiwa, pale ambapo anataka kutoka, anatamani pavurugike. Kwa hiyo lazima anapokwenda kule sehemu B ajitahidi kutafuta sentensi, kauli zote, lugha zote za kuonekana kwamba yuko katika haki, lakini akichafua kule alikotokea. Si mmewapokea nyinyi wachungaji watu namna hiyo? Si mnawapokea na mnawakaribisha na mnawapigia makofi na vigelegele kanisani? Si unafikiri umepata? Si unafikiri umepata wewe mtumishi? Unafikiri umepata, si ndio? Wenda ni mtumishi wa serikali, unafikiri sasa nimepata kitu fulani hapa. Wewe mfanya biashara mkubwa, unafikiri sasa hapa safi sana. Be careful. Be careful. Kuwa makini sana mtumishi wa Mungu. Bora sana ukawa na waumini au washirika watano wenye kujua toba, wenye kunyenyekea, wenye kuisikia sauti ya mchungaji wao, wenye kuelekezwa wakaelekezika, si ndio? Wenye kufundishwa wakafundishika.